Billahi minash shaitani rajim. Inna kaidakunna adhim. Wa qala Rasulillahi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma taraktu min ba'di fitnatu adarru ala rijali minan nisaa. Sadaqa Allahu alazim wa sadaqa Rasulillahi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Tunabudi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza jalla, aliyetuwezesha akatuchunga chunga akatuweka katika ardhi hii, ardhi ambayo hufanya wivu mbele ya sehemu nyingine ya ardhi. Kama sisi wanadamu hatuna wivu na vile ambavyo vya kuvionea wivu, basi ardhi inafanya wivu. Kwa nini pale tulipo sisi na hapa ndo tunamtaja Mwenyezi Mungu, na sehemu nyingine ambayo inaasiwa au anaasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa zinapeana habari, nasema wewe mwenzangu afadhali nafasi yako anatajwa Allah, mimi hapo anamuasi Mwenyezi Mungu, natamani ningewazamisha hawa wanamuasi Mwenyezi Mungu. Lakini inaambiwa ardhi tulia, watakuja hao katika tumbo. Usione wanajigamba wako juu ya mgongo, watakuja katika tumbo. Kwa hiyo ardhi iliyopata nafasi pahala ambapo anatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa inajigamba na inaona raha na inasemeza kwenye sehemu nyingine kuiambia kwamba mwenzio ninaona raha kwa sababu nafasi yangu anatajwa Allah. Kwa hiyo huwa katika hali kama hii, lakini wanadamu hatuko hivyo. Wengi wetu tunakuwa tunahitilifiana juu ya suala zima la kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, sijajia umbea, nimekujia kwa ajili ya hasa kuambizana yale ambayo tuliokuwa nayo yanatukereketa. Aidha yanatukereketa hatuyafahamu, au yanatukereketa tunapoelezwa kweli. Na leo ndio inabidi sasa yaelezwe baadhi ya mambo, na nimeitwa makusudi nje nizungumze na kina mama. Sasa utaona ajabu, mie mwanamume nitayapata wapi mambo ya kina mama? Nitayapata kwa sababu kwenye dini hakukuachwa kitu. Wanawake wamezungumzwa, wanaume wamezungumzwa, wanyama wamezungumzwa, miti imezungumzwa, dunia kwa ufupi yote imezungumzwa, akhera imezungumzwa na faida yake. Mambo mengi kwenye dini yamezungumzwa. Kwa hiyo sina haja ya kusema kwa vile nazungumza na kina mama nitakuwa hata sijui nikwambieni vipi, maana mimi si mwanamke, nitajua vya kukwambieni. Na mtakuja kuona kwa nini anatuambia hivi, kwa kuwa yeye mwanamume. Nimeambiwa muhadhara ni wa wanawake, tulieni. Kwa hiyo lazima tuambizane ule ukweli na hali ilivyo. Zama za ukweli na uwazi zinapatikana kwenye dini. Sio aje kafiri aseme hizi ni zama za ukweli na uwazi. Kafiri ukweli na uwazi ataupata wapi? Hanao. Ndio jibu kamili. Ukweli na uwazi unapatikana katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isma'u. Tusikilizane sasa. Sikiliza wewe Muislamu, mwanamama. Angalia vizuri, leo nataka kuzungumza sifa tano za wanawake wema au mwanamke bora ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemridhia. Sasa jipige picha kabisa, ndiye siye kama bomu, jitambue mwenyewe. Nataka kuzitaja sifa tano za wanawake. Sasa hizo sifa tano, maana ziko nyingi, lakini leo nataka kutaja tano tu. Sasa jitizame, je, katika sifa hizo umo? Mwingine anakuwa anafikiria labda watatajwa wanawake wanaojua kupika vileja. Labda watatajwa wanawake wanaojua kucheza rusha roho.
Hapo watatafuta mtu, tulia, wasikie hao ni wanawake wepi au wana sifa zipi, au labda watataka kutajwa wanawake labda wenye manywele makubwa, watatajwa wanawake labda wenye macho manene au wenye viuno. Watatajwa wanawake labda wembamba wanaoitwa basmat. Maana kila majina mmepewa nyinyi na wanaume, na wenyewe mkiitwa mnaona raha, basmat, mie basmat, labda basi maiti. Wewe basi maiti bwana, basmati nini? Basmati mie nafanya diet kwenye kula, ndio maana siwi mnene nkachusha, ikawa kitumbo hapo hapo, macho hapo hapo, pua iko hapo hapo, miguu iko hapo hapo, kiuno kiko hapo hapo, kwenda pia siwezi. Sifanyi hivyo. Wewe utajiumba mwenyewe, unaweza? Utataka kujiumba utaweza, labda kujiumbua, na kwa kujiumbua kama Mungu hakutaka pia huwezi, atakuachia ujiumbue ukaingie motoni. Lakini mwenye kuumba na kuumbua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi yusawwirukum fil arham kaifa yasha, Mola ambaye yeye ndiye ambaye ametuweka sura ndani ya matumbo ya mama zetu anapotaka yeye Allah, sio unapotaka wewe. Kwa hivyo wewe jipambe mpaka umalize, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio ambaye amewapamba waja wake. Waja amekuwa hawajipendelei sasa. Sema ilikuwaje Mungu akanipa pua kama hii? Sijaipenda bado. Ilikuwaje Mungu akanipa rangi kama hii? Sijaitaka bado. Ilikuwaje Mungu akanipa macho kama haya? Sijaridhika nayo bado. Wanawake wengi takriban wamkanusha Allah kabisa. Hujiona anajipamba, kumbe anajiumbua, na huwa hawapendezi. Waambiwe kweli, hawapendezi kabisa. Wala mtu asije akajiona hakuna chochote bwana. Watakao kusifu wala wajinga na wapumbavu. Bibia umetoka leo umechichi, eh? Ha, unaniua sijui, mimi moyo unakuwa sina raha, napata pressure. Utapata mpaka kisonono, kwani pressure tu. Sikiliza hapo we mwana mama, kaa vizuri kabla sijaanza kuitaja nafasi ya kwanza. Hapo ndiyo pahala ambapo pana challenge. Unayo nafasi hiyo? Sasa kama unayo basi ishikilie kwa vizuri, na kama huna yakamate maneno hayo kwa vizuri, kwani hayo maneno si ya kubunibuni tu. Hayo maneno yatakupeleka mpaka kwa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yatatufikisha mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yatatufikisha mpaka kwenye mizani ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawapimia watu kwa mizani hiyo, na mizani hiyo itakuwa haina dhulma na wala haiwezi kudhulumu hata chembe. Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam anasema jinsi gani ulimwengu ulivyokuwa umepata nafasi ya starehe. Mara nyingi sana ulimwengu unazungumzwa kwamba una shari, una mabalaa, ulimwengu hauna faida, ulimwengu una hasara kwa mwenye kushughulika na ghururi za ulimwengu. Lakini je, angalia, tizama Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam anaposema, ad-dunya mata'u wa khairu mataiha almar'atu salihah. Dunia ndani yake inayo pumbao la starehe, lakini starehe iliyokuwa nzuri sikuwa na magari au majumba ya ghorofa. Starehe sikuwa na mali ukawa na pesa.
Starehe imeonekana hususan kwetu sie vigogo wanaume tunaweza kuoa wake wawili mpaka watatu mpaka wanne kama alivyosema Allah. Starehe ni kujipatia mke mwema. Ndio hawa ninawataka kuwataja sasa hivi. Hakutajwa mke mzuri, katajwa mwema, kwa sababu akiwa mwema atakuwa mzuri, akiwa mwema atakuwa na tabia njema, akiwa mwema atapendeza, na mwanamume ndo atajihisi kwamba ana starehe ndani ya dunia yake akiwa na mwanamke. Kinyume na hapo, mwanamume awe na mali, ajulikane, awe mfalme, awe tajiri, awe bosi, huyo hana maisha yaliokuwa ya mema, wala hana maisha ya kheri, wala hana starehe, hata kama ana magari. Msibabaike mkawaona wengine wamepakiwa kwenye magari na waume zao wametoa visambusa, mapete ya dhahabu, midomo imekuwa mekundu kama walopata ajali. Usibabaike, mume hana raha naye, yule si mwema. Nipeleke mume kavimba, bwana kavimba, wewe kuna habari? Akikuona wewe anacheka, lakini humu ndani ya gari hawaelewani. Yapo hayapo, kweli uongo, utajaza mwenyewe. Usione nyumba zina tiles ukaona watu wa ndani wanakula kwa wakati, cha mchana saa 6, Allahu akbar, saa 8 vijikahawa kidogo, ndani mna mtumishi, jioni vimaziwa maziwa kidogo, usiku vimetroli sijui na vikachori kachori, lakini hawana raha, kila mtu ngumu, hakuna mazungumzo mazuri wala nini. Bwana yeye akirudi kachoka, bibi kazi yake naye mna mtumishi pia kachoka, hakuna amani yoyote wala hakuna mazungumzo. Kila mtu ana chumba chake kwa muda wa miezi 6 mpaka 7. Utaona ajabu ndani ya nyumba, kila mtu na chumba chake, mtu na mumewe. Ajabu yote kwamba watu hawakupata wake wema. Na wale kina wenzangu mie hohehahe upata wake wakatulia, akajiona kama milionia. Akiulizwa hana lake jambo, akila hicho chakula anapata vipigi vya muhogo au vipande vya muhogo, akikikata kwa meno kimemrukia mume. Lakini watu maridhia, bibi huyo ananenepa kama alotiwa upepo, roho yake maridhia. Wakaja mgeni wanafurahi, hawana joto na chakukila hawana, roho imetulia, na ndani mapambo yapo, japo wasumini za mwitu. Tumswalieni Bwana Mtume leo nyie tumswalieni Bwana Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukaeni vizuri, naanza namba 1 sasa. Takbir. Allah. Namba 1 hiyo. Kaa vizuri, kama umo au humo, jitambue. Mwanamke mwema anakuwaje? Mwanamke mwema anakuwa na vituko. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza, inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vya wanawake ni vikubwa, vizito. Akifanya mwanamke vitimbi hapakaliki mtaani wala ndani ya nyumba, popote mwanamke akiamua vitimbwi, jitizame uzuri ulivyoumbwa wewe, si simba wewe wala si nguruwe. Kama labda unatisha kwa umbile lako, mwanamke wewe uko maridhia kabisa, lakini utakapoamua vitimbwi, basi wewe vitimbwi vyako vinashinda. Huyo shetani haviwezi.
Inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya shetani vimekuwa ni dhaifu. Inna kaida kunna adhim. Ona mambo haya. Kumbe shetani yeye mwenyewe hukaa pembeni akiona vile vitimbi vya wanawake vinavyofanywa, ndio likipigwa rusha roho hapo, shetani huwa inakuwa kama dereva ameiona barabara safi na skani akaachia. Kwa hivyo dereva yule anaachia sukani, na shetani yeye hufika pahala akawaachia wanawake, fanyeni bana, watieni motoni hao wanaume, mimi nakaa pembeni. Mkawachukua wanaume, mkatuchukua wanaume, tukenda motoni. Mwenyezi Mungu atunusuru. Sasa huwa na vitimbi lakini inakuwa inageuka mbadala yake. Sasa huwa na vitimbi lakini inakuwa inageuka mbadala yake, anakuwa na vitimbi au vituko vyema. Nataka kuvitaja vituko vyema sasa alikuwa navyo Bibi Aisha radhiallahu anha, baadhi yake tutadokoa dokoa. Sasa ikiwa kama wewe ni mwanamke mwema, kwa hiyo huko nyumbani kwako utakuwa na vitimbwi, utamfanyia mumeo, na hivyo vitimbi atavifurahia, au vituko hivyo ataona raha kwa hivyo vituko, sio akaone bora akakae maskani. Kwa hiyo sifa ya kwanza ni kufanya vitimbwi nyumbani vilokuwa vya kheri, na ukifanya vitimbwi vyako vitakuwa vikubwa, na mume atajua kwamba leo huyu kweli mwanamke amedhamiria. Ukiona kwamba nje wapo wanawake wanawatikisha wanaume kwa kuwafanyia viroja, unawasema na mie leo nabadilisha hivi vitimbi, leo vitakuwa vya kheri. Leo naivaa suruali mume wangu anione ndani, watoto sitaki mkae hapo, nipisheni. Ushapiga suruali lako na wewe. Tumswaleni Bwana Mtume. Si wanasusuka na masuruali, na wewe kalitafute lako. Ondosha hijabu, piga suruali, uko wewe na mumeo. Mwambie vipi mambo mazuri? Poa. Lakini umeng'ang'ania tu wewe huyajui mambo, unaona dhambi labda kufanya hivi. Ukiwa ndani kwako hakuna dhambi tena. Kama kuna vile vitopu sijui na vimini, vidude gani, siku hiyo unavivaa, mwambie mume wangu usije ukachelewa ukaja usiku ukawa huvioni Uje mapema, nataka kumwaga vyombo leo.
Njoo
Tumswaleni Bwana Mtume.
kwenye maarifa mpate chaji hapa.
Sawa? Nataka uje mapema leo uvione vitopu na vimini.
Chaji kwenye hapa haina chaji.
Shungi kwa muda huo au hijabu, unasema kaa pembeni, nimepewa ruhusa na Allah leo nifanye rusha roho humu ndani mwangu. Au hamna habari nyie kama hiyo rusha roho ya nje mpaka ukachukua kibali kwa sheha. Hii kibali chake kashatoa Allah, rusha roho ya ndani kwako. Uko mzuri, umetulia. Wengine washaanza kubabaika, hatutapata dhambi. Hamfanyi, ndio maana mnaonekana ndoa zina legalega. Hebu fanyeni haki yenu. Tuko pamoja? Sijui tumefahamiana? Mitindo ile, na wakati mwingine na miondoko, sio unaondoka.
Haina chaji sasa hivi nzima.
Allah, mpaka naona bwana, naona leo pazuri. Leo sina maskani wala sina timu ya mpira leo. Natulia nyumbani kwangu. Tena unamweleza sasa, mbona hayo macho huyatoi ukanitizama? Hebu nitizame hivi vituko vyangu. Badilisha hivyo vituko, mwambie mume sasa, hebu nitizame leo, leo nimekusudia kufanya viroja na vituko, hebu nitizame.
Dawa.
Dawa mpaka kiyama hapa. Hao ndio wanawake wema, wanakuwa na vituko. Bibi Aisha radhiallahu anha alipendwa sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko wake wengine. Yeye akapendeza sana kwa sababu alikuwa na vituko vyenye kheri, ana viroja kabisa. Hufika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akachuchiwa kama mtoto, akawekwa kwenye mapaja ya Bibi Aisha, halafu akachambuliwa chambuliwa ndevu hivi.
Subhanallah. Siku moja akazikuta ndevu zina mvi, akaona kwamba umri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umemalizika, akadondokwa na machozi Bibi Aisha, na huku bwana Mtume amepata usingizi kwenye mapaja ya Bibi Aisha. Wewe huna viroja hivyo, unamwambia mume kalale huko, kalale kama mwanao, unamwambia kalale huko, unasinzia mbele ya watoto, nenda kalale huko. Mume ataona balaa gani? Kumbe mna vita humu ndani. Utamu wala sioni. Akienda kwa shangingi anabembelezwa, maana hawa watu mafisadi hawa wakiolewa hawafanyi, lakini wakiingia kwenye ubaya hujide kuyafanya ili wawavutie watu kwenye mabaya. Anapepewa Bwana Mtume akinywa chai au akila vitu vizuri, anakuweko na Bibi Aisha anakuweko, sio mume anakula, mwanamke yuko nje kashughulika na ukili tu. Babu, sikukuu hiyo nakuja nikaache kufanya ukili wangu kapata pesa na wanangu wenzuke na mume. Mume wewe hana kitu, hajanipa viatu, hajanipa, yeye yuko tu mpana hurudi tu. Sijaona kiatu chake, sijaona sijibu yule. Sawa, wanatarajiwa kesho kutwa waende kwa waume zao, watafanya nini? Wayasikie kabisa. Watayasikia nini? Wasikie sasa hivi. Sawa? Namna hiyo. Mbona mkipiga marusha roho hamuondoe hao? Na mnacheza marusha roho mbele yao na nyimbo za matusi. Leo maweza kitaratibu taratibu taratibu mnayo, hamfanyi wengine, naweka vitu. Lazima viwepo bana vituko. Vituko lazima viwepo. Mtu hutii uwanja mpaka upate accident baina yako wewe na chungu. Kikuparaza kile chungu ungie uso tena unakuwa kama paka mwizi, maana ndio hukukusudia. Mwenye viroja vya kheri na vituko vyake vilikuwa vya kheri. Anasema hajaingia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba, Bibi Aisha akashajua anakwenda mumewe. Wewe mpaka leo sauti ya mumewe huijui. Nafikiri sijui mume wangu huyo au nani au Juma, maana Juma na sauti ya baba yake inakubabaisha mpaka leo sauti ya mumewe hujaijua wewe. Mpaka leo una miaka 40, 60, mumeo ndio huyo huyo, mpaka leo hujajua sauti ya mumeo. Ama umechelewa. Nafikiri baba yake Juma au mara unamuona mwanao. Basi Juma nifikiri wewe ndio baba yako hapo. Huna muda. Tafuta chuni, sauti ya Bwana itafute, iko wapi? Au unatafuta sauti ya kukubana tu? Mtafute sauti ya Bwana iko wapi? Wakati wa kula, je, humkimbii mume wewe? Halafu huyo vitabu vikubwa tu unakwenda darasani. Darasa gani unakwenda? Limekushinda la ndani, utaweza la nje. Na matabu yake huyu wapi darasani? Ana mambo hupo kabisa. Kaa kitako, Bwana anaweza kula akatoa kula vikamkwama kidogo, ikawa sababu wewe ndio ukasukumia wewe. Akukutizama wewe, vipi nikupe maji? Ila akutizame tu. Basi ilishakwenda kwa vile mmeonana. Tumsalie Bwana Mtume. Sawa? Hoja yangu ya kwanza au katika taratibu za sifa ya mwanamke mwema, awe na vituko vyema.
Yaani ageuze vitimbi utakuwa navyo tu wewe ukitaka usitake, kwa sababu ni maumbile. Sasa geuza vile vitimbi vile vya kheri. Vitimbi viko ndani ya maumbile yako mwanamke. Hivyo ukajificha au usijifiche, utavifanya tu. Iko siku utaonekana umetuna tu hivi kama chupa ya shilingi 10,000 ya chai. Kaja mume unamfanya vituko, hodi hodi ndani wenyewe wamo, vishakujia vitimbi vyako, jua kwamba vile vitimbi vishanijia leo. Tena wakati mwingine unamsikia sasa mwenyewe anajisifu, leo Wapemba wamo leo wamejaa tele, nchokoze tu. Yaani ushangaa sana. Yaani inakuwa ndoa kama ugomvi. Wewe nchomoe, nataka unidase leo. Yaani kashakusudia, kawaweka wajaza tele. Halafu tena inafika pahala, mimi nipe hiyo pesa ya chakula kama unataka. Kafanya viroja mwenyewe, halafu arudi chini, nipe hiyo pesa ya chakula kama unataka. Na mume naye anaona midamu imefanywa viroja. Na tizama jamani, jamani, tusihukumu jambo ambalo hatuna elimu nalo. Mwanamume haki yako utoe pesa tu wewe, watu wale, kwa sababu kuwalisha ndani ya nyumba watu wa ndani ya nyumba yako ni jambo la wajibu, na sio wanaume unajua na mimi leo hali mtu natoka na pesa yangu. Hii imekuwa ndoa kambi ya jeshi. Na mshangao ndani ya majumba, vurugu, tabu, goe namna hii. Utampata wapi wa kusuluhisha watu kama hawa? Yuko wapi mwanamke namna hii? Utampata wapi mwanamke mwenye vituko mpaka mume akaridhika, mke wangu ana vituko bwana? Hebu sikiliza, safari moja Bibi Aisha alipokuwa na vituko, anakwenda darasani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasomesha, anamfuata darasani. Ya Rasulullah, anakwenda zake, anamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasomesha bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenda bwana sema, niitieni bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, niitieni. Ikabidi akatokezea pale Saidina Abubakar akasema, unamtaka wa nini? Sasa hivi yuko darasani. Hakuona aibu kumwambia baba yake, akamwambia na mie kwangu darasa nalitaka. Oh, nataka ufichue fichue mambo ya dini, kuna kuficha hapa? Ndio mnapokwenda kufanya manyago. Hebu hivi viti vikae huko. Nusu ya elimu ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hapo hakukusudia darasa hilo, analo. Si vituko hivyo? Oh? Na bwana Mtume akafunga darasa. Akalifunga darasa akasema nakwenda nyumbani kidogo. Leo wanaume walipokuwa hawapati vituko huko nyumbani mpaka saa 6 yuko kwenye karata, hajarudi kwake, anajua akirudi kwake vita. Taabani, hajaiona hina ndani kwake mpaka mkewe alikwe harusi. Muda hana. Halafu usipigwe wewe mwanamke, utapigwa utolewe meno. Watu wenyewe wanasubira, wanaume wenyewe ngangari. Chezea kichwa kikubwa, mama nipiga na kwenda polisi, nenda mpaka mahakamani. Wanaume wanapiga na wewe na nyie wanawake na wana vituko vya heri kabisa. Sawa. Akifanya vituko vyake unamkuta biashari, kazitoa nyusi, kaziondoa zote. Bwana akakwambia nani mama we, ukaondoe nyusi ndio ukaona labda mume atakupenda.
Siku ya pili anaona umevimba moto Mungu akuzitoa nyusi. Uzuri uko wapi? Kavimba mtu utafikiri kachezea ngumi macho. Unajua nyusi zikitolewa hizo yote haya manyama si anakuja nje. Wallahi mtu anakuwa kama korwa. Hana raha, hapendezi. Kiambia akwambia, nyie kazi yenu kuwaumbua tu wanawake, eh? Tunawapa utamu na sisi tupate raha majumbani, wakielewa hamjui kama tuna raha. Hapa nataka kuweka kidogo alafu utakuja. Mzee wa choyo. Tutakapofikia ndo hapo hapo. Kuna vingine utakosa utamu. Sawa? Anakuwa mwanamke mwema, ana vituko vya wema. Kwenye vituko vyake akisikia mume kaoa ye au anataka kwenda kuoa, sio anywe mafuta ya taa, maana anajiamini, anajua mie kwa yule naenda kaoe wapi, lakini hapa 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 utamwona mwanamke ajitikisha hapa hapa, basi ujue huyo ngangari. Lakini ukioa karatasi yangu niwekee pale, huyu hana vituko vya kheri, kashindwa huyu.